Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu ya Dr. Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Karibuni ili tuweze kupata vitu vizuri ambavyo vinaweza kutusaidia, vinaweza kutatua matatizo ya hapa na pale ambayo yanatuandama wanadamu. Kwa hiyo Sharifu Ramadhani anatibu matatizo sugu na yasiyo sugu, matatizo mbalimbali. Lakini pia Sharifu Ramadhani ana pete ambazo mnaziona hapo. Hizi ni pete ambazo amezitengeneza kwa dua ama kisomo, ni kwa sababu ya mvuto. Lakini pia kuna pete ambazo zipo special kwa ajili ya kinga tu, sawa. Lakini kuna pete ambayo ipo kwa ajili ya kuzuia chuma ulete, ule uchawi wa chuma ulete. Unafanya kazi zako, unafanya biashara, pesa zinaingia, lakini kwenye mahesabu unaona pesa tayari imesha, kwani pesa hazijakamilika, zinakupa hasara, hela haijakamilika, ama tunasema kwamba pesa ukipiga hesabu unaona kuna hasara, kumbe chuma ulete tayari wameshabeba. Basi pete hizi zinazuia chuma ulete, lakini pia kama hiyo ambayo unaiona hapo ni pete ya mvuto, lakini nyingine hiyo hapo ni kinga pia, lakini ina uwezo wa kukupa uongozi. Ni pete ambazo zinaleta mali kwa kutumia biashara zako, miradi ama kazi. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji, basi karibu sana kutana na Dr. Ramadhani. Popote ulipo inakufikia kwa sababu inasafirishwa na tuna wakala sehemu yoyote ile. Lakini kama uko nchi za nje, kuna njia nyingine ambayo tuna uwezo wa kukuelekeza. Unanunua pete yako, unanunua na glasi nyeupe, pia tunafanya kisomo. Ile pete inakuwa na nguvu. Ili ujue kuwa ina nguvu, nitakwambia utoe pete yako, weka kidole cha mwisho, ilegee, utaona ile pete ile inacheza. Sawa. Lakini pete kama hii ukiwa nayo, ukavaa katika kidole kama huyu alivyovaa, ni pete ambayo ina mvuto, lakini pia inahifadhi kumbukumbu za ndoto. Hata kama wewe ni mtu wa kuota ndoto na kusahau, hii inahifadhi kumbukumbu za ndoto yote pamoja na hii. Lakini ndugu zangu, pete inakuwa pia ni ulinzi mkubwa sana wa kukukinga wewe na shari za wanadamu, shari za majini, shari za nafsi mbaya, shari za mizimu mibaya. Mfano kama pete ya design hii ya ruby. Pete hii ni pete yenye nguvu, yenye uwezo mkubwa na kukupa uongozi. Sawa? Ni pete yenye nguvu na kukupa uongozi. Ndugu yangu, bado hujachelewa. Kutana na Sharifu Dr. Ramadhani, atakusaidia inshallah biidhnillahi, kwa idhini ya Allah, maana Mwenyezi Mungu ndo kila kitu na tunaishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Karibu sana ili uweze kujipatia pete hii. Na kuna pete nyingine hii ya kawia pia nayo ina uwezo wake na nguvu zake. Pale utapokuwa unahitaji nitakuelezea kila kitu, na kama unahitaji ufikishiwe wapi utafikishiwa tu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu zangu, niwatakie siku njema, lakini pia msisahau kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kila jambo lako, maana Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Lakini pia kama una uwezo unamhitaji dokta, namba zake hizo hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Hizo namba zina uwezo wa kumpigia dokta masaa yoyote na ukampata.